Mbolea ambayo kimsingi nimeitafuta kwa juhudi zangu mimi mwenyewe kuhakikisha kwamba mnapata mbolea na mnaenda kufanya uwekezaji kwenye kilimo, uwekezaji ambao unatija, baada ya kubaini kwamba changamoto ya pembejeo za kilimo katika mkoa wa Ruvuma inakuwa ni kubwa. Wapendwa wangu wana vikundi, naomba mpokee hii mbolea ambayo ni tani 151 ili muweze kwenda kuweka kwenye mazao yenu. Mbolea oye!
Wema, auozi wema, auozi wema, auozi wema.
Jamani, hatuna faida hata shilingi ambayo tunapata, lakini nafurahi kuona wenzangu kwa fursa hii niliyoipata, basi wenzangu na nyinyi mnaneemeka kwa namna moja nyingine, kupunguza makali ya kwenda dukani kununua mbolea kwa pesa yote, badala yake unapata kwa kukopeshwa, inapunguza hata makali. Nimeweka dhamana yangu chonde jamani, chonde ni garauka. Naombeni sana msifanye vitu vya mzaha, mwenzenu mimi mtalala nje. Hakikisheni mnalipa, vinginevyo na mimi mnanikatisha tamaa kwamba kumbe hili ninalolifanya sio jema, basi mwakani mimi niache.
Mbolea tunazopata za tunazokopeshwa ni zipo sawa sawa, ni bei ile ile ambayo ya dukani, kwa kwamba sisi tunasaidiwa haswa msimu huu kupeleka watoto shule, mahindi hatujauza na hela mbolea kununua keshi hatuna, tunakopeshwa bei ya dukani ndio tunaikopeshwa sisi 41 kwa 41, hata riba sisi hatuna.
Ambayo tunaikopa kwa shilingi 41,700 au 42,000, na tutailipa hiyo mbolea kwa muda wa miezi 6, manake tunaikopa kwa sasa. Na hapo hapo tukifika pale mjini kwa wafanyabiashara, mbolea hiyo hiyo tunainunua kwa shilingi 42,000 na tunalipa keshi. Sasa kwa hivyo natoa shukrani zangu kubwa sana kwa Mheshimiwa Mbunge wa Viti Maalum Mkoa wa Ruvuma kwa kutukopesha na kwa kulipa bei ile ile ambayo tungeinunua keshi. Sasa tunaikopa, tunainunua, tutalipa kwa miezi 6.
Mheshimiwa Jacqueline Msongozi ametuinua sisi wajasiriamali wa hali ya chini. Kwa hali ya sasa hivi sisi tusingeweza kutoa fedha taslimu na kuweza kuokoa mazao yetu, lakini tunamshukuru yeye kwa kutuinua kwa nusu ya fedha ambazo tungeweza kutoa mara moja.